Kwa jina naitwa Makame Kitwana Makame, ni afisa sera na mipango ya idara ya misitu na maliasili Resheka. Hapa mbele yetu kuna kadhia nzima ya usimamizi wa rasilimali za misitu za mchanga, na kuna kesi ya kwamba kuna ubadhirifu na wizi wa rasilimali ya mchanga katika mashimo ya mchanga, na imeonekana kuna udanganyifu katika hali ya kuiba risiti, lakini pia kuna udanganyifu katika hali ya upakiaji. Kuna watu wamekuwa wakilipa kiwango kidogo, lakini wanapakia kiwango kikubwa cha mchanga, kwa hiyo wanapelekea upotevu wa tani nyingi za mchanga. Kwa mfano, kwa siku moja hawa wanapelekea upotevu, wameweza kupoteza zaidi ya tani 58, na hawa ambao wamefanya ubadhirifu wao kwa mwezi mmoja wameweza kuchepusha tani zaidi ya 3,800 ambazo ni machimbo ya siku nzima kwa utaratibu wa sasa hivi tulionao. Na ni sasa na kusema kwamba siku nzima wachimba mchanga wote magari 400 na kitu wamekwenda kuchimba na hawakulipa hata shilingi. Sasa taratibu za kisheria ziko tofauti kidogo, kwa sababu hawa ambao wamefanya ubadhirifu wao wamefanya ubadhirifu katika hali ya kwamba wameingilia mpaka kwenye kuhujumu uchumi, na inaonekana kwamba kuna muhuri feki, na muhuri huu hatuna uhakika umetumika kwa utaratibu gani. Kuna uwezekano kwamba muhuri huu umetumika si kwa ajili ya pesa za mchanga tu, lakini hasa kwa rasilimali nyingine za serikali. Hasa tuzingatia kwamba benki ya watu wa Zanzibar ni benki ambayo pesa zote za serikali zinawekwa pale. Kwa hiyo hofu yetu inawezekana pengine uhujumu wa uchumi umetokea kwa kiasi kikubwa sana. Ingawa hawa ambao wamezidisha kiwango cha kuchukua mchanga wao kwa kiasi fulani ni swala la usimamizi, na wamekuwa wakaidi kulipia kile ambacho wanatakiwa walipie. Wamekuwa kila siku wakilipia chini ya hapo. Katika operesheni yetu ya kuwatambua hawa, tumegundua kuna baadhi ya watu wameongeza tani 3, tani 4, tani 2, tani 1. Sasa hawa wote wamefanya kosa na tunayo haki hapa hapa ya kuwahiarisha. Wakikubali makosa haya tutawapiga faini hapa hapa, lakini wale ambao wamefanya uhujumu uchumi wao hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa ili kuona kwamba kila mwenye haki yake anapata haki yake.
Magari mangapi mmeyakamata?
Kwa operesheni ya siku mbili tumeweza kukamata jumla ya magari 54. Katika magari 54 haya, magari 30 yamehusika moja kwa moja na uhujumu uchumi na magari 24 yamehusika moja kwa moja na swala zima la kuongeza kiwango cha mchanga. Za haya 24 tutayafanyia compounding hapa idarani kwetu, na haya 30 tutapeleka mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.